Kama ni mpenzi wa filamu za horror movies, bila shaka unaifahamu movie ya SAW, moja kati ya movie ambayo ilifanya poa sana tangu ilipotoka ya kwanza mwaka 2004, na mpaka sasa kwenye franchise zake zipo jumla movie 8. Ya mwisho ilitoka mwaka 2017 inaitwa Jigsaw. Sasa Mei mwaka huu inatarajiwa kutoka nyingine inaitwa Spiral from the Book of Saw. Hii sio prequel kwamba itakuwa ni story itakayoelezea kuhusu Saw ilipoanzia, hapana, ila hii ni mwendelezo wa Saw pale ilipoishia. Na leo nina mambo machache ambayo nataka nikwambie kuhusu Spiral. Karibu sana, mimi naitwa Snashtz na hii ndio time yangu. Nipe dakika zako nikwambie kuhusu Spiral kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema movies in Swahili. Ili kuweza kuelewa vizuri inabidi nianze kukwambia kwanza kuhusu concept nzima ya SAW, uweze kuelewa ni movie inahusu nini na kwa nini yule mzee Jigsaw aliwachukua watu na kuwaweka kwenye mitego ambayo ilipelekea kifo, chanzo chake ni nini. Kwanza kabisa aliyecheza character ya Jigsaw ni actor ambaye jina lake halisi anaitwa Tobin Bell. Kwenye movie ukiachana na jina la Jigsaw ambalo ni AKA, anajulikana kama Johnny Kramer. Kama uliziangalia vizuri movie za SAW, kuna sehemu anasema yeye sio muuaji ila anataka watu wathamini maisha yao, wasichukulie poa wala wasichukulie poa maisha ya watu wengine, kwa sababu nafasi uliopewa ya kuishi ikitokea imepotea, hiyo nafasi haiwezi kurudi tena. Mfano ni kwa nini jambazi aamue kuua mtu ikiwa yeye mwenyewe anatamani kuendelea kuishi? Je, yule ambaye amemuua hatamani kuendelea kuishi? Sasa kuhusu story ya Johnny Kramer, yeye alikuwa ni engineer wa majengo ambaye alikuwa na mke wake ni nurse, ila alikuwa ni mjamzito. Ila kwa bahati mbaya siku moja kuna mhalifu alimgonga tumboni na mlango mke wa Johnny, hali iliyopelekea ile mimba kuharibika. Kama utarudi vizuri kwenye movie za SAW utaona hiyo story. Na baada ya ile mimba kuharibika ilipelekea kifo cha mke wa Johnny, kitu ambacho kilimuumiza sana Johnny na kuona hana tena thamani ya kuendelea kuishi. Akachukua uamuzi wa kutaka kujiua kwa kujipatisha ajali ya gari makusudi, lakini kwa bahati mbaya Johnny aliumia sana kwenye ile ajali, lakini hakuweza kufa. Kitendo cha kuona amepata ajali lakini hakufa, akaona ni Mungu amempa nafasi nyingine ya kuweza kuendelea kuishi. Ndipo akapata wazo la kudili na wale wote wanaocheza na nafasi zao kwenye maisha ama wanaocheza na nafasi za watu wengine. Mfano mzuri ni yule jamaa ambaye alisababisha kifo cha mke wake. Kitu ambacho anakifanya Jigsaw, anawachukua watu kama hao na kuwaweka kwenye mitego ambayo ni mitego ya kusababisha kifo, lakini huo mtego unakuwa na masharti. Anakwambia mfano, ukiweza kukata mkono wako ndani ya dakika 5 hautokufa, lakini kama utashindwa kukata mkono wako ndani ya dakika 5 kuna bastola ambayo yenyewe itakuwa automatic. Sasa kitu ambacho anakiamini Jigsaw ni kwamba ukiweza kufa basi habari yako imeisha, lakini kama kweli utaweza kuchukua time yako na kukata mkono wako na ukaendelea kuishi, anaamini ukitoka hapo hautoweza tena kucheza na maisha yako wala kucheza na maisha ya watu wengine. Hiyo ndo concept nzima ya Jigsaw.
You want to play games, motherfucker?
Sasa kuhusu SAW mpya ambayo inatarajiwa kutoka Spiral, ndani amecheza Chris Rock kama Detective Ezekiel Banks akiwa na Samuel L. Jackson alicheza kama baba yake anaitwa Marcus Banks. Nimekwambia kwamba Spiral ni mwendelezo wa SAW ilipoishia, na mpaka sasa tayari zimeshatoka trailer mbili, na nimeziangalia kwa makini sana hizo trailer na nimegundua baadhi ya vitu. Kwanza kabisa kuna mtu ambaye yeye bado anaendeleza ule mchezo wa Jigsaw baada ya kuwa Johnny Kramer mwenyewe ameshafariki. Lakini pia Spiral itakuwa ni moja ya movie kali sana ya SAW kutokana na actors ambao wamecheza humo ndani. Of course unajua kabisa mtu kama Samuel Jackson akikaa sehemu show inakuwa sio mbaya hata kidogo. Lakini pia itakuwa ni moja kati ya SAW ambayo inasisimua na kutisha sana, kwa sababu kama umeangalia vizuri kuna sehemu kuna mtego amewekwa Marcus Banks. Ule mtego sio poa hata kidogo. Sasa sijajua mitego mingine itakuwaje. Hii ni movie ambayo itatisha sana kulinganisha na movie zingine za SAW.
Someone's out there pulling all the strings.
Bana, muhimu kwa sasa ni kusubiri movie ikitoka, inatoka Mei 2021 mwaka huu, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea habari zangu. Unaweza kunicheck kwenye Instagram na TikTok natumia /TZ. Usisahau Twitter nipo pia natumia /TZ_. Ebana, asante sana. Mimi ndo mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu movies kwa Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema movies in Swahili.